Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Young Africans kusaini mkataba na kampuni ya Hero yenye mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa miezi 18, Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka la Tanzania, amewapongeza Young Africans kwa hiki ambacho amekifanya siku ya leo baada ya kusaini mkataba huo. Jemedari anasema hongera sana Gonga Wazi kwa hili, maokoto ni kitu chema kwenye boli. Chochote kikubwa ama kiwe kikubwa zaidi kinatokana na muunganiko wa vidogo vidogo vingi. Hiki ni nyongeza tu, na Waswahili husema nyongeza huenda kwenye fungu. Sema mkitaka kumpachika mtu jina la utani kwa pikipiki, awe mchezaji wa nje na sio mzawa, kama ambavyo ilivyo siku ya Pacome Day, basi asije akapewa mchezaji mzawa jina la hili pikipiki. Awali taarifa ya Young Africans ilikuwa inasema Yanga imeingia mkataba wa shilingi milioni 300 na Hero pikipiki. Leo tumeingia makubaliano na kampuni ya Kalimoje Mobility kupitia kampuni ya Hero ambayo inatengeneza pikipiki na kusambaza. Kampuni hiyo namba moja inatajwa kuwa kampuni bora zaidi duniani ya kibiashara. Kampuni hii kutoka India inafanya biashara mataifa zaidi ya 40. Young Africans inapata kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye mkataba huu katika kipindi cha miezi 18. Rais wa Young Africans akisema hayo wakati wakisaini mkataba na Hero kampuni ya Hunter. Nadhani wengi wanaifahamu pikipiki aina ya Hunter Hero ambazo zimekuwa zikiuzwa katika ardhi ya Tanzania hii, lakini pia ni miongoni mwa pikipiki bora sana ambazo baadhi ya watumiaji wanazifahamu. Hivyo basi wananchi wanapata fursa nyingi. Lakini pia Jemedari anawakumbusha Young Africans kuweka maandalizi yaliyo bora sana kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya CR Belouizdad Februari 24 katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo dume kweli kweli ambao hawahitaji kupoteza hata alama moja. Wanazihitaji alama zote muhimu ili waweze kuweka heshima ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka huu wa 2024.